Kwenu, lakini ukweli sawa, ukweli ndio huo, ukweli ndio huo. Kanitumia watu kuja kuniua, akamwambia Spika Ndugai akifa kusiwe na shughuli yoyote ya kumwaga bungeni, na hawa watu wake akawaambia hakikisheni mmemzika ndani ya masaa 3 nyumbani kwao Ikungi. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa na kufa vile vile ikashindikana. Sasa nilikuwa nazungumzia mikataba ile kichwa kichwa yake, akawakamata wazungu, kakamata mali zao, akaunti zao, mizigo yao bandarini, akatengeneza hoja za uongo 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 za kina wale maprofesa wake wale. Nikasimama bungeni nikamwambia Mheshimiwa Rais, hawa maprofesa wameleta takataka ya kiprofesa. Ni ya kiprofesa lakini takataka ya kiprofesa. Ni professorial rubbish. Kapigwa risasi 16 ili ninyamaze milele. Sasa nachotaka kuwaambieni ndugu zangu wa Mganza, kuanzia huo mwaka 2017, haya ni mambo ya 2017 kuja hivi. Nimepigwa risasi tarehe 7 mwezi wa 9 2017. Baada ya hapo wazungu waliokamatia mali zao wakaanza kutushughulikia. Kama nilivyosema watatushughulikia. Wakaanza kutushughulikia. Wakaanza kutufungulia kesi kwenye mahakama za kimataifa, kwa sababu mikataba yao waliosaini na Mkapa na Kikwete ilikuwa inasema